Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tunakabidhi vifaa vya kunawia mikono ambavyo vimetolewa na ndugu yetu Subash Patel kupitia Umoja wa Wafanyabiashara Wazalendo. Walikabidhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, walitoa ahadi ya kuchangia vifaa hivi vya kunawa mikono 1000. Kwa hiyo leo sasa na mimi kwa niaba ya serikali napenda kumkabidhi Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam vifaa hivi 350. Kwa hiyo tunamkabidhi Dar es Salaam madumu ya kunawa mikono 350, yanayobaki tutapeleka 26 kila mkoa. Kwa nini Dar es Salaam tumewapa mengi? Kwa sababu na wenyewe wana sehemu nyingi sana za wazi, lakini pia tukiangalia hali ya maambukizi ya wagonjwa wa COVID-19 wengi pia wako Dar es Salaam. Kwa mkuu wa mkoa, mimi napenda kukukabidhi na wewe naamini sasa utaenda kuyasambaza kupitia wakurugenzi wako wa halmashauri katika halmashauri zote 5 za Dar es Salaam.
Waziri amesema vizuri kabisa kwamba mkoa wa Dar es Salaam na watu wengi, lakini mwambie tu Waziri Ummy pia ndio watoaji wengi waliochangia wametoka wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo kupata vifaa hivi vingi zaidi ni kwa sababu pia kuhakikisha wananchi wengi ambao tuko kwenye mikusanyiko mingi kwa shughuli zetu za kiuchumi tutakuwa salama. Kwa hiyo haya tutaenda kuyasambaza kwenye vituo vyote vya daladala, kwenye masoko, maeneo yote ambayo ni ya public. Na uzuri wameyatengeneza vizuri sana. Nimshukuru sana Shubas kwa sababu mfumo uliotumika ni kwamba dawa itawekwa mle ndani. Usio kafika kwenye ile eneo unaanza kutafuta sabuni iko wapi? Dawa imeshawekwa, wewe ni kunawa, ondoka, manake tayari utakuwa uko salama na bakteria au virus watakuwa wameshauawa. Kwa hiyo hizi zinaenda kwa matumizi ya public, na pale tutakapopaweka tunamkabidhi mtu na wakurugenzi wangu na timu zetu za kila wilaya, kazi yake itakuwa kuhakikisha maji yenye dawa hayaishi kwenye haya makontena ili wananchi waendelee kunawa. Angalizo langu tu, usiende kuoga kwa sababu ukaona tenki limejaa maji mengi ukaamua kwenda kuinama pale kuoga. Angalizo langu, usinawe mpaka maji uyamalize kama vile unamkomoa mtu. Angalizo langu, usiende kunyofoa beseni kwa ajili ya matumizi yako peke yako. Jamani, tunalindana sisi kwa sisi. Kama kuna wezi kwenye huu mkoa, naomba waende likizo, wasije wakatuibia vifaa hivi tukaambukiza wengi zaidi na hatimaye tukapata hatari kubwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.